Uhali gani mwanafamilia wa michezo wa nchini Tanzania, karibu katika chaneli yako ya Sports Buzz TZ. Na kama ni mara yako ya kwanza basi tafadhali subscribe ili kuwa miongoni mwa wanafamilia wetu unapata taarifa kemkemu za kimichezo. Na kukumbusha tu hii ni Sports Buzz TZ, chaneli yako pendwa ya michezo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tugeukie katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya dirisha dogo kufanya usajili, basi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeunda kamati ambayo itazunguka katika nchi mbalimbali kusaka vipaji, na kamati hiyo imeundwa ya pande mbili, pande moja ikienda katika michuano ya AFCON inayofanyika pale nchini Ivory Coast, lakini kamati ya pili ikizunguka katika nchi mbalimbali kutafuta vipaji ambavyo vitakuja kucheza katika msimu wa 2024-25 katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama maingizo mapya. Hayo yamekuja baada ya viongozi hao kuhitaji kikosi chenye ushindani zaidi katika msimu wa 2024-25. Na moja ya nyota ambaye hivi sasa jina lake liko mezani ambaye anashiriki michuano ya AFCON pale nchini Ivory Coast ni Badou Mouhssine ambaye ni raia wa Mauritania ambaye ni kiungo wa katikati namba 8, akiwa na uwezo mzuri, akiwa anakitumia miguu yote miwili kushoto na kulia. Mchezaji huyu amekuwa na kiwango bora ama mchezaji huyu amekuwa na performance nzuri zaidi katika klabu yake ya huko nchini Mauritania, lakini akifanya vizuri katika ngazi ya timu ya taifa. Na jina hili limependekezwa na viongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuletewa jina hilo na maskauti ambao wamewapa kazi hiyo ya kuangalia wachezaji ambao watakuja kusainiwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Katika kamati hizo mbili, kamati ya kwanza yenyewe majina watakayopendekeza basi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imepanga kufanyia kazi mnamo mwezi wa 3, lakini kamati ya pili majina yake ambayo watapendekeza mbele ya kamati ama uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, basi majina hayo yatafanyiwa kazi mnamo mwezi Juni. Hayo ndiyo yalojiri huko mitaa ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusu usajili kuelekea msimu wa 2024-25 ili kuleta ushindani katika michuano mbalimbali barani Afrika, hasa Champions League, lakini pia Ligi Kuu Tanzania Bara. Yapi maoni yako wewe mdau wa Sports Buzz TZ? Na kukumbusha usisahau kusubscribe,